For the public consumption. Gentleman is here.
Msanii Chris Brown bado anazidi kuyatia dosari baadhi ya mahusiano ya watu, na hii ni kutokana na hiki ambacho anakifanya kwenye tour yake ya 11/11. Kuna hiki kitu kinaitwa Meet and Greet ambapo anakutana mashabiki na kisha kupiga nao picha, hasa warembo ambao anacharge dola 1111. So wanapiga naye picha za kumbukumbu. Kuna namna ambavyo anafanya, jinsi ambavyo wao watataka kwa kumbatia, kwa busu ama kuwabeba. Hizi ndizo picha ambazo zimekuwa zikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii na nimekuwa nikikusogezea taarifa hizi hapa. Sasa kuna mrembo ambaye aliyetuthibitisha wiki iliyopita kwamba mpenzi wake aliamua kuvunja uhusiano wao, na hii ni kutokana na mrembo huyo kwenye Meet and Greet ya Chris Brown kupiga picha na msanii huyo, lakini msanii huyo kumkumbatia tu, so mpenzi wake hakuvutiwa na hicho kitendo, akaamua kuachana naye. Haijishi hapo, kuna huyu jamaa ambaye yeye kupitia Instagram ameamua kuthibitisha kulivunja penzi lake na mpenzi wake. Yote yote ni yeye kutokana na picha hii ambayo mrembo wake alipiga kwenye Meet and Greet ya Chris Brown and Chris Brown kupiga picha hii akiwa amembeba shabiki huyo ambaye mpenzi wake hakuvutiwa nacho. So kwenye ukurasa wa Instagram alishare picha yenyewe ya Chris Brown akiwa amembeba mpenzi wake na kisha tukuandika, huyu alikuwa anapaswa kuwa mchumba wangu hivi karibuni. Picha hii imeweza kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Hii ndio ilikuwa zawadi yake ya kumbukiza kuzaliwa, akimaanisha kukutana Chris Brown na kupata naye picha. Lakini sasa kwenye maelezo yake akasema, katika fikra zangu nilidhani ya kwamba akikutana na Chris Brown kwenye meet and greet labda walipaswa kupeana mikono na kupiga picha huku wamepeana mikono ama kumsainia kitu chochote na kupata picha pamoja masidi, lakini imekuwa ni tofauti. Imeniumiza sana, imenivuruga na sijapenda. So huyu jamaa imewekwa wazi kuwa ameamua kuachana na mpenzi wake na yote yote tu hiki ambacho ameweza kufanywa na Chris Brown, yani kupiga naye picha huku mrembo huyu akiwa amebebwa na msanii husika. Tusubiri kuona katika mwendelezo, kwa sababu tour hii bado ni mbichi kabisa, and kila eneo ambalo Chris Brown anahusu ni lazima kukutana na warembo na kupiga nao picha kwenye set ambayo ana charge kiasi kikubwa cha fedha. Hiyo hapa ni SnS Media Man.
Get in the know, come on and get the